Tuinamishe nyuso zetu chini, tuombe kwa ajili ya somo la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu wetu mwaminifu, tumekutanika Baba watoto wako kwa kutii agizo lako ulivyosema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri tuonavyo kuwa siku ile inakaribia. Baba, na sisi tumefanya hivyo kwa sababu umesema siku za mwisho watakatifu watazidi kujitakasa sana, watakuwa wakitafuta kujitakasa sana, lakini wachafu watazidi kuwa wachafu. Baba, katika jina la Yesu, sisi tumekusanyika Mungu ili tuweze kutafuta utakaso wako. Karibu basi Mungu wetu mwenye nguvu, uweze kusema na sisi. Nafunga milango yote ya giza, haitakuwa na mamlaka juu yetu. Baba, na kutukuza. Pokea utukufu, heshima na shukrani, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu la leo sasa ambalo tunakwenda kujifunza lina kichwa cha somo kinachosema takeni sana karama zilizo kuu. Takeni sana karama zilizo kuu. Nataka niongee kitu cha msingi sana. Watu wa Mungu, Mungu kuna vitu ambavyo ni zawadi ambazo alikusudia sisi tuweze kuzipokea, lakini bahati mbaya watu wengi wana wa Mungu hawanaga habari kabisa kabisa juu ya vitu hivyo. Wanaweza kuwa tu wanasali, wanaingia na kutoka, wakawa tu wanasifu na kuabudu, lakini kwa habari ya zile karama za Mungu hawana muda kabisa, na hatimaye sasa huwa inapelekea mpaka kanisa kufa kiroho au shetani kuingia na kuharibu kanisa na kufanya vitu vingi vibaya ndani ya kanisa, kwa sababu wengi huwaga hawataki sana karama hizi za kiroho zilizokuu. Ili jambo na sio kanisani tu, hata katika maisha yako wewe mwenyewe ni rahisi sana kufa kiroho ikiwa hautaruhusu Mungu akupatie hizi karama zilizokuu. Yeye ameshaweka wazi. Sasa mara nyingi wengi ili jambo limekuwa likiwaletea matatizo. Hatimaye shetani anapowaijia hawawezi kujua kwamba hapa tumevamiwa. Unashangaa ushagapigwa zamani, lakini mbona hujajua? Kwa sababu mnakumbuka vizuri kwamba Mungu mwenyewe alisema kwamba je, nitende jambo nimfiche Ibrahimu? Ikiwa Mungu mwenyewe akitaka kufanya jambo huwaga anamwambia mtumishi wake. Sasa vile vile shetani ni adui ambaye huwa anakuja kutuharibu sisi. Anapokuja yule mvamizi, Mungu huwaga yuko rahisi kukuonyesha, lakini kama haujaruhusu kutaka hizi karama zilizo kuu, kuna mambo mengi yatakuwa yapo mbali na wewe. Sasa tutaangalia maandiko fulani hapa, halafu ikuchochee wewe kutaka sana karama zilizo kuu, halafu hizi karama mtaweza kuelewa kwa sehemu. Tuangalie kwanza Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 31. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 31. Maandiko hapa nasema, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Unajua, ngoja niwaeleze. Ukisikia neno la Mungu limesema kutaka sana, manake lazima na wewe ufanye hivyo. Kuna wengi baadhi unakuta sawa wanatamani karama fulani, lakini kiwango anachoitafuta ile karama ni kidogo. Ukisikia Mungu ameongea sana, ni sana kweli. Hizi karama zina umuhimu mkubwa sana kwa watu wa Mungu. Leo hii tuna washirika wengi, waumini wengi, lakini karama za kimungu hazimo ndani yao. Ndio maana kila kitu watakuwa wanamtegemea mchungaji tu. Kila kitu watakuwa wanamtegemea sijui nani ambaye wanajua sijui yuko hivi, labda kuna mtu fulani ana labda na upako wa kipekee, labda akifanya hiki kitu fulani tayari Mungu anajibu kwa sekunde. Wakati hata wewe mwenyewe hapo ulipo, Mungu anaweza katembea na wewe kwa viwango vya juu. Kwa hiyo Tutoke katika namna fulani ya kuwazia watu fulani fulani tu kwamba hawa labda kidogo wao. Hata wewe mwenyewe Mungu anao uwezo wa kukutumia kwa viwango vya kupita kawaida. Shida wengi kuna kitu wanakikosea. Sasa hebu tuangalie kwanza hapa kabla hatujaweza kupiga hatua. Kuna karama ambayo Mungu huaga anasema hii karama ni karama iliyo kubwa zaidi kuliko karama zote, na karama yenyewe ni karama ya kuhutubu, yani karama ya kinabii, karama ya kuprofesaya. Hii karama ni kueleze, ni karama ambayo shetani anaipiga vita sana. Ndio maana ukiona ulimwenguni wameibuka kundi wimbi kubwa sana la manabii, wakainuka sana, mitume wengi wakainuka. Jamani, niwape siri, mpaka leo hii watu ambao ni mitume kabisa wa kweli kujiita mitume wanaonaga ni kazi ngumu sana. Kwa nini wanaona kazi ngumu? Kwa sababu shetani kashaleta watu wake kimbelembele ili watangulie kuonekana, ili lengo watu wasifocus na ile huduma tena, hatimaye tu wawe ni watu wa kawaida na kujiweka watu wa chini sana. Mungu anasema mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Yaani wewe ukijiona si mchungaji, wakati Mungu anajua ni mchungaji, maanake unapojiona hivyo utakuwa hivyo hivyo. Mungu anakujua kabisa wewe ni nabii, anakujua kabisa wewe ni mtume, lakini unaona kwamba iko hivi. Jamani, niwape siri. Angalieni kina Paulo, kina Petro, hawakujificha kama wao sio mitume. Na si kwamba wewe ukiwa ni mtume wa Mungu kweli eti ukisema mtume labda unajiinua. Si kwamba unajiinua. Mbona kina Nabii Isaya walijulikana, Nabii Isaya, Petro mtume akajulikana. Lakini watu wengi wa Mungu wanajifichaga kwa sababu shetani ameshapanda manabii feki. Sasa hili jambo linakuwa linaleta athari. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu ambaye yuko unanisikiliza sasa hivi, ambaye Mungu amekuleta hapa ili uweze kujifunza kitu. Angalia hapa amesema takeni sana karama zilizo kuu. Hebu tuchambue kitu fulani hapa, halafu nitoe kitu cha muhimu sana. Hebu angalia kwenye Wakorintho wa kwanza. Tutasoma maandiko fulani hapa kwenye Wakorintho wa kwanza. Hebu tuanzie hii sura ya 14 hapa. Tusome kwanza mstari mmoja wa 39. Alafu tabaki hapo hapo kwenye Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya 14, angalia mstari wa 39. Hapa Biblia inasema, kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Ndugu zangu, angalia, anasema takeni sana karama zilizo kuu, lakini zaidi sana hii ya kuhutubu. Na sio kuhutubu tu, pia msizuie kunena kwa lugha. Yako makanisa mengi wanaozuia watu kwamba wasinene kwa lugha. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja, sema hapa kwenye group leo hayupo, ila naamini atakapokuja kupata hii audio ataweza kukumbuka hili. Akasema kuna kanisa fulani yeye wanasali huko, siwezi kulitaja kwa ajili ya kutunza tu utumishi wao huko. Anasema wao wamekatazwa kabisa kunena kwa lugha, eti hawaruhusiwi, eti huwezi kuongea vitu ambavyo huvijui. Sasa nikawa nasema hivi, shetani ndio kawafikisha huko. Wengi mmekwisha kumsikiliza Katekela kitu ambacho alikuwa anakiongea. Katekela anasema walikwenda kwenye kanisa moja kule Kenya, ilo kanisa linaitwa Mennonite. Wakati Katekela yupo kule kwenye hilo kanisa, anasema walikuwa wametuma waende waue mtumishi fulani, wamuue. Sasa walipoingia kwenye ile kanisa wakawa wamejifanya ni binadamu fulani hivi. Unaambiwa kuna mama mmoja alinena kwa lugha. Aliponena tu kwa lugha yule mama, unaambiwa Katekela aliungua. Alikuwa kavaa gamba fulani la kichawi kwenye mwili wake. Lile gamba lote liliungua mpaka yeye mwenyewe akaungua. Na siku anaonyesha ile alama mpaka mimi niliiona kabisa kwa macho haya, maana mimi nilikuwa naye Katekela. Akasema hii ni hasara niliyoipata mtu tu aliponena kwa lugha. Kumbe tu mtu anaponena tu kwa lugha kuna kitu kinatokea ambacho si cha kawaida, ambacho mpaka nguvu ya kipepo haiwezi kustahimili. Lakini watu wanaambiwa wasinene kwa lugha kwa sababu tu ya upofu ambao Ibilisi kawapiga wanadamu wengi. Sasa angalia, nilikuwa naongelea pia kuhusu kuhutubu. Kwa nini kuhutubu hii inarudiwa rudiwa hapa? Sasa angalia vizuri. Twende sasa kwenye hii Wakorintho wa kwanza sura ya 11.
Nataka tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 7, ili ndani yako ujawe moto na wewe wa kutafuta hizi karama zilizokuu. Utamwona Mungu kwa viwango vya kupita kawaida. Utamwona Mungu kwa namna ambayo hukuwahi kufikiria utakapotaka hizi karama. Angalia Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Maandiko yanasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Angalia, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Inarudiwa kuhutubu hapo, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Ndio maana unakutaka mtu akiwa ananena kwa lugha, kuna mwingine hawezi kuelewa, kwa sababu unaponena kwa lugha huongei na watu. Hasa unataka wakuelewe ili iweje? Oh, mnajua nyie mnaponena kwa lugha hatuwaelewi nyie, sijui mmechanganyikiwa. Wewe unataka unielewe iwe upate faida gani? Unielewe ili iweje? Mimi naongea na mambo yangu bwana, naongea na Mungu wangu ndani ya roho yangu. Unielewe ili iweje? Kwanza wewe ni mpagani, njia yako na mimi ziko tofauti. Unataka unielewe? Ukitaka unielewe, muelewe Yesu kwanza. Haleluya. Sasa angalia, yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Angalia sasa, maana hakuna asikiaye. Umeona eh? Hiyo kusikia tafasiri yake hakuna anayeweza akaelewa unachokinena ni nini, kwa sababu unaongea na Mungu mambo ya siri ya roho yako. Na wengi unakutaka ni wachawi. Ukisikia mtu anakuambia oh, wewe mwenyewe mnanena kwa lugha obvious hatuwaelewi, wewe ujue ni mchawi. Anataka ajue unachokiomba ni nini ili azuie. Sikiliza nikupe siri, mtu wa Mungu. Ukiwa unaomba kwa Kiswahili, Mungu niponye, we Mungu angalia mke wangu hana mimba, huu ni mwaka wa 5, Mungu nifungulie njia, huyu mke wangu apate mimba. Ukiomba kwa Kiswahili, mapepo huwaga wanaweza kujua umeomba nini, hivyo wanaanza kupanga njama. Jamani, tumesikia alichokiomba, kazuieni, mzuieni huyu. Chanzo cha mafanikio au chanzo cha baraka yake kinapatikana hapa. Si mmesikia haya? Anzeni kuzuia. Lakini ukinena kwa lugha hawaelewi mpaka mapepo. Yaani kwanza shetani mwenyewe haelewi, mapepo hawaelewi, wachawi hawaelewi, mpaka binadamu hawaelewi, isipokuwa wewe na Mungu. Mungu ndiye atakayejua unachokiomba. Pale ndipo shetani huwa anaweza kafeli kufanya mission anayotaka wewe, ile ambayo uliopaswa wewe kufanya, yeye anafeli kwa sababu haelewi. Ndio maana wengi wanazuiwa wasinene kwa lugha ili wakae tu kuomba kwa lugha zao za kawaida, hatimaye shetani ajue wanavyoomba na awazuie. Angalia sasa, bali husema na Mungu, maana hakuna sikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Umeona? Ndio maana mtu wa Mungu, nikupe siri leo, ukitaka uweze kukua viwango sana vya kiroho na uwe ni mtu hatari sana kwenye ufalme wa giza, au mtu ambaye utajaa maarifa mengi ya kimungu, maombi yako mara nyingi penda kuomba ukiwa unanena kwa lugha tu. Hata kama ni maombi ya usiku, uwe nena sana kwa lugha. Unaponena sana kwa lugha, unafanya kitu kikubwa ndani yako, mtu wako wa ndani anakuwa, yani ile nafsi yako inakuwa inaimarika kwa viwango vya juu sana. Sasa angalia, bali ye ahutubuye hulijenga kanisa, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Angalia hapa, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Angalia, mtu anayehutubu ni mkubwa sana kuliko anayenena kwa lugha. Kiaje? Hii kuhutubu, labda hebu ngoja nimalizie kidogo ili andiko hapa alafu niwachambulie. Sikiliza. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho. Anasema kwamba mfano mimi hapa si niko nawafundisha sasa hivi hapa, nianze kuongea rikandaraba kondaraba koria karabasi nderebo kondaraba karabasi rebo rikendaraba kataraba kinderebo koria karabasi ndaraba kondaraba koria karabasi ribasa kataraba kendaraba oria karaba kandaraba kondaraba kosendaraba ko rikondaraba koria tarabasi. Niko hapa nanena kwa lugha hapa. Nikikuuliza hapa nimekwambia nini?
Huwezi kunielewa. Ndio Paulo anakiongea hapa, nikija kanisani kwenu mimi niwafundishe halafu nianze kuongea kama hivi, mtanielewa? Hapa ndo wengi walichanganya hili andiko. Ila akasema kama labda mtu akitaka kunena kwa kuwa anafundisha, manake Mungu akawa anaongea, basi atawafasiria ili mpate kuelewa, kama ana lengo la kuwafundisha. Kwa sababu kuna mhubiri mwingine anaweza kapanda madhabahuni, Mungu labda kaanza kunena akiwa anampa ujumbe wa kuongea na kanisa, na lazima Mungu akwambie hiki ni nini kinachoongelewa, ndipo naweza kuwajenga. Sasa turudi hapo nyuma kidogo, aliposema anayehutubu ni mkuu. Karama ya kuhutubu ndio karama ya kinabii. Karama ya kinabii hii karama Mungu ameshaahidi kuwamwagia watu wengi kuanzia wanawake na wanaume. Hapa ndipo palipokuja kuleta mchanganyiko mpaka wachungaji wengi kuanza kuruhusu wanawake wawe wachungaji. Walishindwa kuelewa haya mambo na kuyapambanua. Angalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa 18. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Angalia, anasema watumishi wa kiume na wa kike. Kwa hiyo wote wanawake na wanaume ni watumishi, ndio. Sasa wachungaji wengi wakisomaga hili andiko ndipo wanaposemaga, mbona Mungu alisema watumishi wake wanaume na wanawake? Basi wanawake wanaweza kuwa wachungaji. Ndio wanatumiaga hili andiko. Hata shetani ni mtumishi wa Mungu. Je, anaweza kukaa madhabahuni kuwafundisha watu? Utanishangaa kwa nini nasema shetani ni mtumishi wa Mungu. Nisikilize vizuri. Wakati Mungu anatafuta jinsi ya kumwangamiza yule, nadhani alikuwa ni Rahabu nadhani. Akasema Ahabu, akasema nani ni mtume? Akamshawishi Ahabu akoe Ramoth Gilead akaanguke. Ndipo pepo wa uongo aliposema mimi nitakuja kumdanganya. Mungu akamwambia yule pepo, utamdanganyaje? Akasema nitakuja, nitajifanya pepo wa uongo, nitaingia kwenye vinywa vya watumishi wako, nitamdanganya Ahabu. Yule pepo alifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo yule pepo ni mtumishi wa Mungu. Mpaka shetani anafanya kazi ya Mungu ili uweze kuamini mtu aliyeasi Mungu ili amshughulikie anamwashiaga shetani. Kwa hiyo shetani ni askari wa Mungu japo haendi mbinguni. Ndio maana shetani haogopagi mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu. Nikupe siri. Kwa sababu ukisema mimi ni mtumishi wa Mungu, hata na yeye mwenyewe shetani anakuambia na mimi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu. Kitu shetani anachokiogopa ni mwana wa Mungu. Angalieni wakati Yesu wanamtafuta, kesi kubwa sana, anajifanya kwa mwana wa Mungu. Hivi hiyo neno mwana wa Mungu ina siri gani? Mwana wa Mungu ndio mtawala. Mwana wa Mungu ndio mwenye mamlaka juu ya shetani na kila kazi zote mbovu za shetani. Mwana wa Mungu ndio mtawala na mmiliki. Mwana wa Mungu ndio aliyejaa mamlaka. Kwa hiyo hilo jina linawaumizaga sana mapepo. Kwa hiyo hata kwa kwenye maombi ukajitaja, naongea kama mwana wa Mungu, au shetani na kukemea kama mwana wa Mungu, anaogopaga sana. Ile tu kujitambulisha hivyo inakuwa na nguvu. Na ni mwana wa Mungu kweli, maana imeandikwa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu. Sasa anayehutubu anakuwaga yeye ni mkubwa. Na ndio maana kwa mfano hapa tulipo labda aweze kuwepo mtu ambaye ana karama ya unabii hata kwenye hili group hapa. Kwa mfano wewe uko hapa, anaanza kukuona kabisa. Wewe juzi ulienda kwenye duka fulani ukachukua sabuni fulani, alafu hukulipa pesa ukaondoka, na umefanya kweli. Hivi unafikiri yule mtu hata ukimwangalia utajisikiaje? Unajua huyu mtu huyu sio mtu wa kawaida. Kwa nini? Ile ndio karama iliyo kubwa. Hata hiyo karama ndio zinapaswa zionekane kwenu ninyi. Zinapaswa kuonekana kwa watu wa Mungu, wana wa Mungu. Sio mpaka wachungaji peke, ni wote waliookolewa wana haki ya kupokea hizi karama na vipawa hivi, ila Mungu amesema muombe mvidai. Sasa hii karama ya kuhutubu ni karama ya kutoa unabii, ambayo katika unabii mpaka wanawake na wao ni manabii. Sasa wachungaji wengi kinawachanganyaga tu hapa, hawajui kwamba kuna karama zingine ambazo zinawapata wanawake na wanaume, lakini zingine kwa wanawake haziwezi kupatikana. Kwa mfano, Miriam alikuwa nabii mke. Angalia katika Kutoka ile sura ya 15 na ule mstari wa 20. Angalia Kutoka Ile sura ya 15 na ule mstari wa 20, maandiko hapa yanasema, na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Huyu ni Miriam nabii mke. Mbona hawasemi Miriam mtume mke au Miriam mchungaji mke au Miriam mwalimu mke? Sijui. Angalia hapa inatajwa unabii, na ndio maana wakati Yesu Kristo yupo hakuna mitume wanawake waliokuwepo pale, ikiashiria kwamba hakunaga mtume mwanamke. Sasa waliyachanganyaga tu hapo hapo, hatimaye shetani akaja kuwaharibu. Kwa hiyo kuhutubu ni kuprophesy, ni kutoa unabii, kutabiri. Sasa hizi karama ndizo Mungu anataka watu wa Mungu sasa tutembee nazo ili kanisa liweze kupona. Ili jambo wengi wanakuaga wamepigwa upofu wa kiroho, kwa sababu ili uwe nabii, cha kwanza lazima macho yako ya kiroho yafunguke. Mungu alisema akiwepo nabii kati yenu, Mungu ataongea naye kwenye maono, atajifunua kwake kwa kupitia ndoto pia. Na hizi karama zinakuwa zimetofautiana. Katika Warumi sura ya 12 hapa tuangalie ile andiko alafu tugusie kitu kingine. Kwenye Warumi ile sura ya 12 mstari ule mstari wa 6, Warumi 12:6, hapa Biblia inasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Anasema hizi karama za namna tofauti. Sasa wewe unapojaribu kuangalia, umeshawahi kuingia kwenye maombi kumwambia Mungu, Mungu, kuna karama nazo zitafuta hapa? Au tu umekuwa tu ni mtu tu wa kusema kwa kuwa mimi ni muumini nimeokoka, basi nangoja tu kwenda mbinguni? Usiseme tu nangoja kwenda mbinguni, kwa sababu Mungu ametuchagua tumtumikie. Utumishi ni wa watu wote waliookoka, na wanapaswa wadai mbele za Mungu, waombe ili Mungu awapatie hivi vipawa. Yaani hivi vipawa hivi ni haki yako kabisa, wewe uliyeokoka unapaswa kuwa navyo vipawa hivi, ili hata kabla ya mchungaji kufundisha kitu, kabla ya fulani kusema chochote kile, wewe umeshafunuliwa kila kitu. Hatimaye hata kama mchungaji akienda kushoto, una uwezo wa kumrekebisha. Ndio kazi ya waumini kuwepo ndani ya kanisa. Hata kama mchungaji amekosea, atarekebishwa, kwa sababu nabii anakuwa ni muonaji anayeona kwamba kuna uozo umeingia, mchungaji kaingia chaka, anamweka kwenye njia, kwa sababu kuna wakati unakutaga mchungaji mwenyewe hawezi kuwa mwingine haoni kiroho. Mchungaji mwingine hana karama ya kuona kabisa. Kwa hiyo atasaidiwa na yule nabii anayekuwa anaona ndani ya kanisa. Sio kwamba wachungaji wote wana karama zote, hapana. Yaani mwingine ana karama moja tu, uchungaji tu huo, hana karama nyingine. Sasa kwenye eneo shetani akija, yule mchungaji ataharibikiwa. Kwa hiyo anapaswa patikane mtu ambaye ana karama ya tofauti ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Kwa hiyo ninyi mliookolewa, hizi karama za Mungu mnapaswa kuzidai. Mungu ni mwaminifu, anakupatia kabisa kabisa. Funga na kuomba, omba, halafu angalie. Ndio maana mimi nilipokuwa nikizidi kutafuta karama za kiroho, nilipookoka tu ndani yangu nilijawa uchungu ndani yangu, nikaona watu wananena kwa lugha, nikawa naumia, Mungu haiwezekani. Yaani hii mimi mbona mimi hii issue sioni kwangu? Nikawa mchanga tu kiroho, nilienda koma mimi mwenyewe ndani kama ya dakika 15 nikawa nimepewa karama. Ila kadiri nilipoingia kwenye wokovu nikazidi kupewa na karama zingine ambazo mpaka wengine humu sijawahi kuambia. Maana sipendagi kujitangazaga tangazaga sana hivyo. Kwa sababu tunaelewa kwamba mara nyingi tukifika hatua fulani ya kujaa maarifa zaidi ya kiroho, mambo mengi Mungu anayafunua hata bila mtu kumwambia. Sasa tuko hapa tumekutanika. Ili somo si kwamba limekuja bure, hapana. Linawahusika, linawalengwa kabisa, na ni wewe hapo unayenisikia. Mungu anahitaji uweze kudai karama. Kwa nini Mungu amekuletea vipawa hivyo kaviweka, alafu wewe hata huombagi? Kwa nini sasa? Kwa nini? Au nafikiri labda hizi karama ni za watu fulani fulani tu pekee? Yeyote aliyeokoka Ana haki ya kupata karama hizi ili aweze kutembea katika usahihi. Unajua, ukiwa ni kipofu kiroho, shetani akija hautagundua, utashangaa umeshapata ugonjwa wa zamani. Hujui ulijenga wapi huu ugonjwa, hujui ni saa ngapi ulishagavamiwa. Ungekuwa unaona kiroho, ungeona yale yanapoanzia. Kwa hiyo wengi tumetiwa upofu wa kiroho. Kwa hiyo ni kumwambia Mungu aondoe upofu wa kiroho ambao shetani ameuleta, alafu tuanze kufanya hatua ya kwenda kudai zile karama zilizokuu. Sasa mpaka hapo umejifunza nini? Sasa nataka hapa tuingie kwenye maombi kwa muda mfupi sana. Ila haya maombi hapa tunakufungulia njia, lakini baada ya hapo nenda uombe wewe mwenyewe. Mungu amesema takeni sana. Hajasema tuwatakishe, utake. Sisi tunakufundisha, tunakuambukiza imani fulani. Baada ya kujifunza, ukianza kutendea kazi utaona. Utaona kabisa na kueleza. Maana neno la Mungu halijagi bure, linakuja likiwa lina makusudi kwa watu wake, kwa sababu tunaelekea kumalizia. Bila kuwa na karama za kimungu, shetani atavuruga sana Wakristo, atawaharibu. Kwa hiyo lazima tuwe na karama hizi. Hizi karama ndio silaha. Hakuna mwanajeshi anayeweza kawa jeshini na na asijue namna kutumia silaha au namna ya kuimiliki. Ujue basi si mwanajeshi basi. Askari yupi asiyejifunza namna ya kukabiliana na adui? Kwa hiyo hizi karama zinatusaidia kukabiliana na majeshi ya giza. Lakini wengi ni Wakristo wasio na silaha. Yaani wengi ni maaskari wasio na silaha. Sasa hatuwezi kufaa mbele za Mungu. Lazima silaha zako wakati wote ziwe very active wakati wote. Sasa ndio maana maandiko akasema watasikiaje pasipo mhubiri? Ndio maana mhubiri lazima awepo ili tuweze kusikia. Kwa sababu neno la Mungu lina tabia moja. Biblia ukiikamata hata ukaisoma kabisa ukaimaliza, kuna vingi kabisa nakutaka Mungu anakuficha na nakwambia kabisa. Ile utakapokuja kufundishwa ukafafanuliwa, unaona kuna kitu kingine kinaingia. Ndivyo Biblia ilivyo. Mimi mwenyewe nimesoma sana, ila kila nikianza mwaka mwingine naona kitu kipya, kitu kipya. Ndivyo Mungu alivyo. Ndio maana neno la Mungu linakuwa ni jipya kila siku. Sasa tuende mbele za Mungu kwa muda mfupi sana. Tuingie katika maombi. Cha kwenda kumwambia Mungu, ikiwa tulizembea, mwambie tu Mungu akurehemu tu, alafu umwambie Mungu nimejifunza. Unajua kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo, ndio hili hapa ambalo nimejifunza. Hebu mwambie Mungu sasa kwamba Baba, nimejifunza haya, naamini sasa kwamba una kusudi na mimi. Sasa Mungu, nataka sasa na mimi niweze kuona. Ukinijaza karama zilizo kuu, ukinitembelea mahala ambapo nimekuwa sioni hiki sioni kile, au umetiwa upofu wa kiroho, ombea macho yako ya kiroho. Omba, Mungu ni mwaminifu, ataenda kufanya, ataenda kufanya. Alafu na mimi nitawaombea kwa ufupi, lakini hayo maombi utaendelea nayo wewe mwenyewe, maana tumejifunza. Takeni sana. Njoo mbele za Mungu sasa kwa dakika hii, ukamwambie Mungu nakushukuru kwa sababu nimeweza kuyafahamu maarifa haya. Mwambie Baba na kutukuza katika haya. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba, endelea kuomba. Sasa hivi tunaingia kwenye kipengele kingine, maana tumejifunza hapa, lazima tudai vitu hivi hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu, ninakushukuru Bwana wangu, Mungu wa majeshi mwaminifu. Baba, angalia, umetufundisha Bwana kwa habari ya karama hizi. Huenda tulilegea tukasinzia na shetani akapata nafasi. Baba, naomba msamaha, toba kwa watu wako ambao huenda walikuwa hawajajua haya au waliyajua wakapuuzia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba utakaso kwa watu wako. Ninaomba utakaso kwa watu wako. Ninaomba upatanisho kwa watu wako. Nasimama kama Musa ili kuwaombea upatanisho. Baba, ukawatakase kwa uweza wako. Roho Mtakatifu, tufungue sauti zetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Baba, tumejifunza kwa habari Bwana ya karama zilizo kuu. Tumejifunza kwa habari ya kutaka sana karama za rohoni. Baba, nakusihi kwa jina la Yesu Kristo, watoto wako Baba wamesogea hapa. Angalia Mungu, angalia, kuna wengine wamekuwa wakihitaji kunena kwa lugha, wengine wamekuwa wakihitaji macho ya kiroho, wengine wamekuwa wakihitaji kuhubiri, kuhutubu, wengine wamekuwa wakitamani karama mbalimbali, hawakuziona kwa muda mwingi. Sasa hivi Baba ni wakati wao.
Waweze kupokea. E Roho wa Kristo ndarabakatarabakindarakoriakarabasi nderebokondarabakoriakarabasi o ribosa kandarabakoria karabakatarabakindarakoriakandarabakitendarabokondarabakoriakarabasi o rapa pa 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 nderebokondarabakoriakarabasi. Roho wa Kristo Baba nakusihi Mungu mwenye nguvu, waangalie watu wako sahihi, waangalie watu wako sahihi, waangalie watu wako sahihi. Iko nguvu ya Mungu itakushukia, iko nguvu ya Mungu itakutembelea hapo ulipo sahihi. Mungu, waangalie watu hao. Imeandikwa, siku za mwisho utawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho wa neema na kuomba. Utamwaga roho ya kuhubiri, utamwaga roho ya kuhutubu, utamwagia roho watu wako Mungu, wanawake na wanaume watatabiri, wataona maono. Rika ndarabakoni akarabandarabakete ndarakoria karabasi ora pa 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 ndaraboko ndarabakoria karabasi boki ndarabakoti ndarabakoria katarabasi rika tarabakete ndakoria karabakatarabaki ndarabokoria karabasi ora pa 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 riko sakatarabakende koria karabasi te ora katarabakende koria karabasi ripa pa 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 sindereboko ndarabakoria karabasi o ndarabakondorokoria karabakatarabakatarabakende koria karabasi debo ripo po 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 sitendarabokondarabkoria karabasi. Roho wa Kristo Bwana, waangalie watu wako hawa, watembelee sahihi, watembelee sahihi, watembelee sahihi, watembelee sahihi, watembelee sahihi. Moto wako wapitie, nguvu zako ziwashukie Baba. Chochea karama za kinabii ndani yao, chochea karama za kuprophesy ndani yao, chochea karama ndani yao, maana wamejifunza Bwana kwa habari ya kupokea karama hizi za kiroho. E Mungu, watembelee, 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 watembelee. Mungu wa madhabahu hii ni Mungu unayekuita, ni Mungu uliye hai. Ora kasarabakete ndakoria karabakinde rabokoria pasere bosi. Ribosa katarabakete ndakoria karabakatara koria karabakatara bakindere koria karabasi. Ribo popo sindara bakondara bakoria karabakatara bakindere koria karabakatara bo. O rivi ribo sikindara bokoria karabakatara bakindere koria karabasi. Baba, wajaze karama za rohoni watu hawa, wajaze karama za rohoni watu hawa, wajaze karama za rohoni watu hawa. Baba, watembelee kwa uwezo wako Roho Mtakatifu, wamwagie roho wako sahihi, wamwagie roho wako sahihi. Baba, moto wako upite. Kuna moto wa kimungu unatembea sahihi, kuna moto wa kimungu unapita sahihi ndani yako. Utaanza kuona moto wa kimungu ndani yako ukipita sahihi, utaanza kuona moto ukipita ndani yako sahihi. Kuna karama ndani yako zinafufuliwa, kuna karama ndani yako zinachochewa kwa upya, kuna karama ndani yako zinafufuka. Zipo karama za kimungu ndani yako sahihi, zipo karama za kimungu sasa hivi zinatembea ndani yako.
Baba,
Rikandarabakondarabakondarabakoria. Wacha Mungu akutembelee sahihi. Wacha Mungu wa madhabahu hii akutembelee sahihi.
Baba,
Wacha Mungu akutembelee sahihi. Dakika hii upokee karama ya kutabiri, upokee karama ya kuhutubu, upokee karama ya kunena kwa lugha, upokee karama za kiroho. Imeandikwa, takeni sana karama hizo kuu. Rikendarabakatarabakere rivivivivivi ndarabakeserabakarabasere rivivivivi ndarabakoserabosi rivivivi ndarabakoriakarabakatarabasindarabakandarabasiribo. Moto wa kimungu upite ndani yako, iko nguvu ya kimungu itapita juu yako. Kuna moto wa Roho Mungu na kushukia sahihi, ili ujazwe karama hizo. Hizo ni karama za kiroho. Hata ukiwa kwenye maombi yako mwenyewe utamwona Mungu mwenye nguvu akishuka juu yako. Utamwona Mungu akishuka juu yako. Utamwona Mungu akishuka juu yako. Roho wa Mungu utembelea watu hawa. Roho wa Mungu tembelea watu hawa. Roho wa Mungu tembelea watu hawa. Roho wa Mungu tembelea watu hawa. Oh rakasatara bakete ndarakoria karabasiti. Oh rikese kenda rakoria karabakatara bakindere bokoria karabasi. Ribosi kindere bosi. Oh ribosi ribosi kindara bakoria karabakara bakindera bokoria karabasi. Oh ribosi kira karabakatara bandara bakoria karabakatara bakere bosi reba. Huna moto waliofishwa kuomba. Roho wa neema na kuomba anafufuka ndani yako. Upokee roho ya neema na kuomba ndani yako. Roho aliyezimishwa kuomba ndani yako afufuke kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Huo moto, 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 huo moto.
Moto wa Roho Mungu, moto wa Roho Mungu utembee ndani yako sahihi, utembee ndani yako sahihi, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, watembelee watu wako, wawezeshe hata kwa wakati mwingine Bwana, watakapokuwa na muda wa kuomba, utawashukia kwa uwezo wako Roho wa Mungu, utafufua vipawa ndani yao. Ribo sikinda la koria karabakatara bakenda la bakoria karabasiri. Baba Mungu mwaminifu, Roho wa Mungu na kushukuru, Roho wa Mungu na kushukuru, Roho wa Mungu na kushukuru. Weza wako na moto wako, weza wako na moto wako Baba, na kutukuza. Asante Bwana Yesu Kristo. Watoto wako watajazwa karama za kinabii kutubu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu Kristo. Roho wa Mungu wafunike kwa damu yako sasa, ili Mungu wetu mwenye nguvu Bwana ukazidi kutembea nao. Baba, tunakushukuru katika yote, e Bwana wetu mwaminifu. Asante Mungu wetu, asante Roho.